Ajili ya shughuli za umma. Shughuli za umma ni kama kujenga bwawa au shule au zahanati au barabara au jambo lingine lenye manufaa kwetu sote. Sawa sawa. Ukinyang'anywa ardhi yako kwa sababu ya umma, kwa sababu ya maendeleo, sheria yetu ya Tanzania, katiba yenyewe ya nchi na sheria ya ardhi inasema lazima kwanza, kabla hujanyang'anywa hiyo ardhi yako, lazima kwanza ulipwe fidia ya haki iliyotimilifu na ya muda mwafaka. Mambo mangapi? Mambo matatu: fidia ya haki, fidia iliyotimilifu, fidia ya wakati mwafaka. Fidia ya haki ni ya namna gani? Kama umenyang'anywa nyumba, fidia utakayolipwa inapaswa ikuwezeshe kupata nyumba kama ile uliyonyang'anywa. Kwa sababu tukikupa hela kidogo hutapata nyumba kama ile uliyonyang'anywa. Mnanielewa? Kama ni shamba, lazima upewe fidia itakayokuwezesha kupata shamba kama lile ulilonyang'anywa au bora zaidi. Fidia ya haki ni fidia ambayo itakuweka mahali ambako ulikuwa au itakuboresha zaidi, sio fidia ya kukudidimiza. Mnanielewa? Hiyo ndio fidia ya haki. Kwa kama unanyang'anya watu nyumba halafu huwapi fidia inayowezesha kupata nyumba pengine, ni dhulma. Na kama ni dhulma, hiyo ni haramu kwa mujibu wa sheria za Tanzania, sio kwa sheria zingine.